Naam, ni matumaini yangu kwamba u mzima buheri wa afya. Karibu katika darasa na utakuwa nami mwalimu wako Hash Power. Mada tunakwenda kuijadili leo ni kuhusu namna ya kutongoza. Unaweza ukashangaa, lakini wanaume wengi unakuta mtu anampenda mwanamke lakini hawezi kumfikishia hisia zake. Anabaki akiteseka moyoni na siku zinakwenda bila kupata kile alichokikusudia. Je, wewe ni miongoni mwa watu hao? Basi shaka ondoa, kuna mwalimu wako hapa. Leo anakwenda kukufundisha namna kufanya kazi hiyo kwa ulaini kabisa. Twende pamoja. Jambo la kwanza unalotakiwa kulifanya ni kuhakikisha unajenga ukaribu na yule unataka kumtongoza. Itakuwa ni kitu cha ajabu, mtu ndio kwanza umekutana naye leo, halafu hapo hapo unamtamkia kwamba unampenda. Hapana, hatuendi hivyo. Kama umekutana naye leo, jaribu kwanza kujenga naye ukaribu, urafiki. Omba namba yake ya simu, muulize jina lake, au kama mnaishi jirani, basi onyesha kumchangamkia. Ukifanya hivyo, utamfanya aanze kukufikiria ndani ya kichwa chake. Kwa hiyo ikitokea kesho umemwambia, itakuwa ni rahisi kwake kukukubalia ombi lako. Lakini ukianza leo, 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 ukatia voko leo, leo, matumaini ya kukubaliwa ni madogo zaidi, na wengi huwa wanajiona kama wana mikosi kwa sababu ya kushindwa kufuatilia hatua hii muhimu. Baada ya kupata ukaribu naye, umeshafahamu sasa jina lake au namba yake ya simu, zidi kumvuta karibu, msalimu, mjulie hali, muulize kama amekula na vitu vya namna hiyo, na kama ikiwezekana, omba kukutana naye katika eneo la wazi. Inaweza kuwa hotelini, katika mgahawa au uwanjani, mahali ambapo atakuwa huru kuzungumza na wewe. Hilo likiwezekana, sasa utakuwa katika nafasi nzuri ya kuzungumza naye kile kilichomo ndani ya moyo wako. Je, unamwogopa? Usiogope. Wapo baadhi ya wanaume ambao huogopa wanawake kwa sababu ya uzuri wao au kwa sababu ya muonekano wao. Usiogope, na ukihisi mdomo umekuwa mzito kumtamkia, basi fanya hivi. Mdokeze tu kwamba fulani, nitakuwa na mazungumzo na wewe, au fulani, naomba kuonana na wewe na mazungumzo na wewe. Ukishamweleza neno lile na mazungumzo na wewe, kwa mwanamke ni rahisi sana kuhisi kwamba unachotaka kukisema kwake ni kuhusu mapenzi. Kwa hiyo akikubali, inakuwa ni rahisi kwako. Huhitaji kuwa na maneno mengi, mweleze tu kwamba unampenda, moyo wako una hisia juu yake, mpambe kwa namna ambavyo wewe unaweza. Wanawake wengi huwa hawapendi tu kuambiwa neno nakupenda, hupenda kusikia sifa nzuri kutoka kwa mwanaume. Msifie kwamba yeye ni mzuri sana, yeye ana mvuto, yeye ana shepu nzuri, yeye ana tabia nzuri na vitu vya namna hiyo. Ukifanikiwa kumfanya atabasamu, kwa sababu kwa kawaida wanawake wengi hupenda kusifiwa, ukimsifia lazima atatabasamu. Akitabasamu ni nafasi yako sasa, mweleze kile ambacho kipo ndani ya moyo wako. Wanawake wengi hudhani kumkubalia mwanaume kwa mara moja, basi maana yake wao ni warahisi sana au wao ni malaya sana. Kwa hiyo usitegemee jibu la moja kwa moja kwa baadhi ya wanawake. Anaweza kukujibu kwamba atakufikiria au anaweza kukujibu hayuko tayari au vinginevyo, lakini hiyo haitakiwi kuwa kikwazo cha kukurudisha nyuma. Endelea kuwa karibu naye, endelea kumsabahi, endelea kumsisitiza kuhusu kile ulichokisema. Baada ya muda utashangaa itakavyokuwa rahisi kwako kumpata, kwa sababu atakuwa ameelewa kile unachokitaka na ameanza kuamini kwamba kweli unampenda. Ukifikia hatua hiyo, hatua muhimu sasa ni kupanga mtoko au date. Hapa lazima awe ameshakubaliana na wewe au amekwambia subiri nitakupa majibu, au kwa namna yoyote ile ameonesha ulaini fulani kwako. Panga naye muda wa kukutana. Iwe unaweza kuchagua iwe ni dinner date, unaweza kuchagua uwe ni mtoko tu wa jioni wa matembezi, unaweza kuchagua muende beach, muende hotelini au mahali popote. Na utakapopata nafasi ya kuwa naye karibu, jikakamue basi, anza kuonesha zile dalili ambazo wapenzi wanatakiwa kuwaonyesha watu wanaowapenda. Hata kama unamwogopa vipi, jaribu kumgusa begani. Hebu jaribu kumshika mkono wake. Hebu jaribu kumtazama machoni. Taratibu utaanza kumfanya ajisikie kwamba yuko na mwanaume sahihi. Sifa mwanaume ni ujasiri. Usipokuwa jasiri, huwezi kumpata yule unayemtaka.
Ukishafikia hatua hiyo sasa, kinachofuatia itakuwa ni sawa tu na kumsukuma mlevi.